Baada ya klipu ya msanii Zuchu kuweza kusambaa mitandaoni, klipu ambayo inamuonyesha akitupiwa vitu jukwaani kipindi ana perform katika tamasha la Wasafi Festival ndani ya jiji la Mbeya. Sasa klipu hiyo kuweza kusambaa sana ilisababisha kuonekana kwamba hiki kitendo ambacho amefanyiwa Zuchu ni kitendo cha unyanyasaji, lakini ni kitendo ambacho kimetafsiri kwamba watu wa Mbeya yawezekana hawakubali mziki wa Zuchu. Sasa watu wengi sana wamepaza sauti mitandaoni kwa kusema kwamba kitendo hiki hawakubaliana nacho kabisa. Mmoja kati ya watu maarufu hivi sasa ambaye ni Chief Godlove anayejiita Tajiri Mtoto, yeye bwana ameweza kuandika ujumbe wa kuweza kusikitishwa na tukio hili ambalo wana Mbeya wamemfanyia Zuchu kwa kusema kwamba hiki ni kitendo ambacho hakitakiwi hata kidogo kuungwa mkono na kinatakiwa kupingwa mara moja ili kisiweze kutokea tena kwa msanii mwingine. Sasa Chief Godlove kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe ambao hapa mtazamaji na unukuu: kikweli sijapenda hii Mbeya nyumbani, hata kama Zuchu aliwakosea, lakini tunawaomba tuwaheshimu, hawa ni mama zetu. Mwanamke anabeba picha ya mama, tuwastiri, tusiwadhalilishe kwa namna yoyote ile. Kama unampenda mama yako, usithubutu kumfanyia mwanamke kitendo kama hiki. All in all, Mbeya wanangu na wakubali, Mbeya nyumbani. Alimalizia kwa kusema hivyo, na hapo ndo mwisho wa kunukuu. Sasa Chief Godlove amekuwa akiwatetea sana wanawake kwa kusema kwamba wanawake ni watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa muda wote, wanawake ni watu muhimu kwenye maisha, hivyo wanapaswa kupewa uzito kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, hivyo hawatakiwi kubaguliwa hata kidogo. Na siku chache zilizopita Chief Godlove aliweza kurudi nyumbani na kuweza kufanya tamasha kubwa la Homecoming Festival, huku akiwashirikisha baadhi ya mastaa kama vile Misso Misondo pamoja na Mwijaku wa Kenya. Lakini katika tamasha hilo ambalo aliweza kuliandaa, aliweza kutoa fursa kwa vijana mbalimbali kuweza kujikwamua kimaisha, lakini vile vile aligawa michongo mingi sana ya kufanikiwa kimaisha na kuwasaidia watu ambao walikuwa na shida za hapa na pale. Kwa hiyo Chief Godlove ni mmoja kati ya watu ambao wamepaza sauti kuweza kupinga kitendo ambacho Zuchu ameweza kufanyiwa na mashabiki kipindi ana perform kwenye tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024 ambalo linazidi kuendelea na kuchanja mbuga mikoa kwa mikoa. Bado Zuchu hajaweza kuposti kitu chochote kuhusiana na ishu yake ambayo imemkuta. Yawezekana ukimya wake ndio unamfanya yeye kuweza kuja na majibu zaidi juu ya tukio ambalo limeweza kutokea, kwa sababu lilimfanya kuweza kukatisha show yake na kutoendelea na show. Sasa mtazamaji, mimi naomba utuachie ujumbe wako kwenye uwanja wa comment, kisha sisi tutapita nao ujumbe wako kwa hiki ambacho Chief Godlove ameweza kukiongea hapa. Nini comment yako juu ya tukio hili? Lakini vile vile kama wewe ni mfanyabiashara, basi usiache kwa cheki ambao ni sponsored. Hawa bwana ni mabingwa kabisa kwenye upande wa kukutangazia biashara yako kwa bei nafuu, lakini vile vile kukupa mbinu za kibiashara na kurekebisha akaunti ikiwa ina shida ya ufanyaji wa matangazo, hasa hasa Instagram. Wao wanapatikana mtandao wa X, TikTok na Instagram. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya ZTV, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.